Hello, karibu sana katika Life Wisdom Series ambako tunapata muda pia wa kujifunza mambo mengi yanaweza kutusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku, aidha katika eneo la familia, biashara, fedha na masuala mengine ambayo yanafanana na hayo. Na kuna kitu ambacho watu wengi sana huwa tunakuja kugundua baada ya muda kuwa umepita sana. Tunasahau kuonyesha kwamba tunawapenda na tunawajali watu ambao ni wa muhimu kwenye maisha yetu, na tunakuja kugundua na kutaka kuonyesha hivyo wakati muda umeshakwenda, na hata tukifanya haitakuwa na msaada wowote ule. Mtu mmoja alishawahi kusema kwa Kiingereza, alisema kwamba don't wait until it's too late to tell someone how much you love, how much you care, because when they are gone, no matter how loud you shout and cry, they won't hear you anymore. Akimaanisha kwa Kiswahili ni kwamba usisubiri mpaka muda umepita na kuchelewa kumwambia mtu namna gani unampenda na kwa kiwango gani unamjali, kwa sababu watakapoondoka haitajalisha utapiga kelele kwa kiasi gani, utalia kwa namna gani, au utatoa machozi ya kiwango gani, haitasaidia kwa sababu hawatakusikia tena. Ni kawaida sana kwenye maisha yetu kuwa na watu ambao wanaweza wakawa ni ndugu, rafiki au hata wenzi wetu ambao kwa sababu ya namna ambavyo tuko nao kila siku tunasahau kukumbuka na kuwaonyesha kwamba wao ni watu muhimu kwenye maisha yetu. Tunakuja kugundua wakati watu hao wameshaondoka, na bahati mbaya sana kipindi pengine wanapoanza kuumwa sana au hata wanapofariki au wanapoondoka karibu na sisi, tunaanza kugundua kwamba tumepoteza watu muhimu wenye thamani sana. Mmoja pia alishawahi kusema kwamba watu wengi sana wanabaki wakiwa na mawe, wakikimbiza mawe huku wakiwa wameiacha dhahabu kwenye maisha yao. Mtu yote ambaye Mungu amekupatia kwenye maisha yako kutumia naye muda ni mtu muhimu. Kama kweli ni mtu unaona umempa nafasi naye amekupa nafasi kwenye maisha yake, ni muhimu sana kuona namna gani unamthamini na kumpa muda unaotakiwa na thamani anayotakiwa kuipata, na yeye pia haijue. Don't wait to love and care. Usisubiri, wakati unaotakiwa kuonyesha ni wakati wa sasa. Watu wengi sana huwa tunasahau mambo matatu makubwa kwa watu ambao wameamua kujitoa kwetu au wanatupenda au wanatupa muda pia. Kama nilivyosema, watu hao wanaweza kuwa ni wazazi wetu, wanaweza kuwa ni ndugu zetu, wanaweza kuwa ni marafiki, wanaweza kuwa ni watu ambao tuko nao makazini au wakati mwingine hata wenzi wetu. Kuna mambo matatu ambayo hutakiwi kuyasahau sana. Jambo la kwanza ni kwamba mtu yeyote anayekuonyesha upendo, ujue kwamba kuna wengi ambao hajawaonyesha upendo kama anaokuonyesha. Kwa maneno mengine, they have made a choice to love you. Yaani haimaanishi kwamba wewe ndo mtu pekee wanaweza kukupenda au wana fursa ya kukupenda. Wanao wengi, wengi wanakutana nao, lakini hao watu kwa namna moja au nyingine, moyo wao umevutiwa na wewe na moyo wao wameamua kuonyesha kwako. Ukizungumza mzazi, wazazi wana watoto wengine pengine au wana ndugu zao ambao wangeweza kuonyesha upendo wa kiwango cha juu sana. Lakini kwa nini wameonyesha upendo kwako? Ni kwa sababu they have chosen you, wamekuchagua. Rafiki uliye naye haimaanishi hana fursa ya kupata marafiki wengine. Ukimwangalia utagundua anaweza kupata marafiki wengi tu, tena wengine pengine wana tabia nzuri hata kuliko ya kwako. Lakini kwa nini wameamua kukuonyesha upendo wewe? Wamekuchagua. Mtu yote yule ambaye uko naye, hata mwenzi wako, ni kwa sababu amekuchagua kukupenda. Na hii ni muhimu sana ujue kwamba haujapendwa tu kwa sababu ni bahati mbaya. Huyu mtu amekuonyesha upendo kwa sababu amekuchagua. Basi na wewe pia thamini ule uchaguzi ambao ameuonyesha kwako, ili kwa namna moja au nyingine aone thamani ya kuendelea kukupenda. Watu wengi tunasahau kwamba mtu yeyote anayetupenda ni kwa sababu amechagua kufanya hivyo. Kwa maneno mengine, angeweza kuchagua mtu mwingine. Hii si kwa wao tu, hata wewe pia. Mtu yeyote uliamua kumpenda ni kwa sababu umemchagua. Ungeamua kumpenda mtu mwingine yote yule. Kwa hiyo kwa wakati wote ule wa maisha yako, ukiona kuna mtu ambaye anaonyesha upendo wa namna fulani kwenye maisha yako, gundua kwamba huyu mtu cha kwanza amekuchagua. Usisahau hilo jambo. Kwa maneno mengine, walikuwepo pengine wengi ambao wangeamua kuonyesha upendo. Kama ni kazini, wako wafanyakazi wengi ambao wako. Kama ni marafiki, wako wengi. Lakini kwa nini uwe wewe? Ni kwa sababu ameamua kukupa kitu cha special. Ameamua kukufanya kuwa mtu maalum. Sasa usipuuzie kwa sababu ni kwamba ameacha wengi sana na akaamua kuonyesha huo upendo kwako. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulikumbuka ni kwamba hawa watu huwa wanatenga muda kwa ajili yako. Aidha wanakupigia simu, wanakutumia message au wanakutembelea kwa namna yote ile. Haimaanishi hawana cha kufanya. Kumbuka kwamba wana mengi sana ya kufanya, ila Wametengeneza muda kwa ajili yako. They have created time. Si kwamba ni watu ambao hawako busy. Mara nyingi unajua watu wengi wanaotupenda kwa sababu wanajitoa kwetu sana. Asubuhi wanatusalimia, mchana wanatusalimia, jioni wanatusalimia, wakati mwingine wanatupigia simu, wanapata muda wanatutembelea. Huwa tunafikiri kwamba hawana kitu cha kufanya. Si kweli. Hawa watu wana vitu vya kufanya vingi tu. Tena utashangaa kuna watu ambao wanawatafuta hawawapati kirahisi, lakini wewe wamekupa muda wao, wanakupata kirahisi, unawapata kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu wameamua kuweka nafasi katika moyo wao kwa ajili yako. Kwa sababu hiyo, usidharau hii nafasi ambayo wamekupatia. Usidharau na kusema kwamba mbona kama vile hawana kitu cha kufanya. Hapana, wana vitu vingi tu vya kufanya. Wakati mwingine si kwamba wanakupa muda wao katika ule walioubakiza. Hapana, wanakupa muda wao katika muda ambao unapiganiwa na watu wengi na unapiganiwa na mambo mengi. Saa nyingine tu ni kwamba wasemi, lakini wakikwambia vitu ambavyo wamesacrifice, vitu ambavyo wamejitoa, wameviacha, wamejihatarisha ili tu waje kwako, utagundua kwamba ni watu ambao wamejitoa kwako kwa kiwango kikubwa sana. Usisahau jambo hilo. Lakini jambo la tatu ambalo hutakiwi kulisahau ni kwamba hawa watu pia wanaweza wakafika muda wa kuchoka. Yaani mwanadamu ni mwanadamu tu. Waswahili wanasema moyo ni kama nyama, inachoka kama misuli ya mguu inavyoweza kuchoka. Wakifanya kitu kwa muda mrefu wasipoona matokeo, tafsiri yake ni kwamba wanaweza wakafika wakati wakachoka, wakaona kama vile unawadharau, na upendo huo wakati mwingine unaweza ukapoa kulingana na response ambayo mtu anaitoa kwake. Kwa wakati mwingine anaweza akachoka akasema nimefanya vya kufanya, na wakati mwingine si kwamba amekuchukia, lakini ni kama vile ana conclude, anahitimisha kwamba haumuhitaji kwenye maisha yako. Na bahati mbaya sana, utakapofika huo muda ni ngumu sana watu wengi kuwarudisha nyuma tena, kuanza kuwaza tofauti. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kwamba wanaweza wakafika sehemu wakachoka. Inawezekana sasa hivi umewafanyia hivyo kwa umewapuuza kwa mwezi, miezi miwili, mwaka, na wenyewe unaona tu wanafanya juhudi, wenyewe wanaendelea kutafuta, lakini kuna wakati wanaweza wakafika wakachoka na ukashangaa hawezi tena kufuatilia wala kukupa muda kama ilivyokuwa zamani. Na ikifika hatua hii, unatakiwa ujue kwamba wewe utaanza kuumia zaidi kuliko wao, kwa sababu wao moyo wao utakuwa umeshakuwa cold kabisa, lakini wewe moyo wako utakuwa bado unawahitaji na maumivu yatahama. Sasa wewe ndio utakuwa na maumivu makubwa kuliko wao. Si hatua nzuri sana ya kufika hii. Watu wengi waliofikia hatua hii wanajuta na wanatamani kwamba kama wangekuwa makini pale mwanzoni wasingewafikisha watu hao katika hali ya kuchoka, kuwa exhausted au kuwa tired. Sasa yako mambo unaweza ukayafanya, na ningeshauri mambo yafuatayo. Cha kwanza, don't ignore them. Ni kweli inawezekana ukaona kama wakati mwingine wanakuwa excess, wana usumbufu, wanakutafuta sana, lakini nataka nikuambie kwamba kuna siku utamisi uko kutafutwa, utamisi uko kupigiwa simu mara kwa mara. Kuna wakati unaweza ukaona usumbufu, lakini kuna wakati utamisi kabisa, utasema natamani angeendelea kunisumbua, lakini kwa wakati huo utashangaa kusumbui tena. Maana yake nini? Give them time, create time, don't ignore them. Hata kama uko busy namna gani, jaribu kujitahidi. Unapopata nafasi watafute, unapopata nafasi pokea simu yao. Najua na wewe unaweza ukawa uko busy sana, lakini usisahau kwamba hawa watu pia wanaweza wakafika sehemu ya kuchoka na ukawapoteza. Kwa hiyo usiwa ignore kabisa, usiwafikishe sehemu wakaona kama vile hauwahitaji kwenye maisha yao. Sio hatua nzuri sana ambayo unaweza ukawafikisha, na inaweza ikaleta madhara kwako na katika mahusiano yenu. Lakini cha pili, be intentional. Be intentional, yani kwamba usiseme tu kwamba watu wapo tu, mimi hata nikisipowajali, hata nisipowatafuta wenyewe watanitafuta. Na wakati mwingine unajua tunajisifia, tunasema unajua, huyu jamaa bwana, yani hata mimi nisipomtafuta lazima tu atanitafuta, lazima tu atanitafuta. Huwa tunafikiri kama ni sifa fulani. Ni kweli inaweza ikawa ni jambo zuri kuliona kwa namna hiyo, lakini ukweli ni kwamba hawa watu kuna siku watafika, mioyo yao itachoka, watafika wataona kama unawapuuza, na wenyewe wataacha kabisa kukutafuta kabisa. Kwa be intentional. Angalia labda kwa wiki unaweza kusema ni kweli uko busy una mambo mengi, lakini kwa wiki unaweza kusema nitawatumia message, kwa mwezi nitawapigia, baada ya wiki mbili nitafanya kitu fulani. Haya yote yatakusaidia wewe kuona namna ambavyo unaweza ukafanikiwa zaidi, kuwa na mahusiano yao mazuri. Kumbuka watu wengi wazuri ni ngumu kuwapata, lakini ni rahisi kuwapoteza, na watu wabaya ni rahisi sana kuwapata, lakini ni ngumu kuwapoteza. Ni kama vile wanakung'ang'ania kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo nakuomba fanya check kwenye seko yako, angalia watu wako wa karibu ambao kweli ni wa thamani, ni wa muhimu, wamekuwa wanakuonyesha upendo, lakini umekuwa huwapi muda unaotakiwa wala huwathamini sana kama inavyotakiwa. Anza kuwathamini kwa upya na kuwapa nafasi.
Tarehe 6 mwezi wa 7 kuna tukio kubwa sana tunakutana pale Millennium Towers Dar es Salaam, katika kujifunza. Tukio linaitwa Set Yourself Apart, kujitofautisha katika wengi wanaofanya vitu kama wewe. Mimi nitakuwa mmoja wa wazungumzaji pale, mzungumzaji mkuu, lakini watakuwepo wengine watakaofundisha mambo mazuri ya kukusaidia. Kuna wataalamu wa mambo ya mitandao watakufundisha namna ya kujibrand kwenye mitandao na kuuza zaidi bidhaa zako au huduma unayotoa kwenye mitandao. Kuna watu watakufundisha mambo ya fedha pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo pale mtaalamu atakuwepo atafundisha hilo somo pia. Lakini wako watu mbalimbali watakaofundisha vitu ambavyo vitakusaidia sana sana, ambavyo wewe mwenyewe baada ya kujifunza vitakupa matokeo. Lakini kikubwa zaidi utakutana na watu ambao wamefanya mambo makubwa kupitia hizi program. Nimekuwa nikitangaza program kwa ukizisikia, lakini pale utapata kusikia pia kutoka kuna panels mbalimbali ambazo tutazitumia kujifunza na watu mbalimbali watatoa mambo mbalimbali ambayo jinsi walivyotoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika biashara, katika kazi, katika taaluma zao, katika kutumia vipaji. Ni tukio ambalo litakutanisha watu wengi kwa maelfu na ni vizuri sana na wewe ukapata nafasi yako. Tiketi zimeanza kuuzwa na ningetamani sana upate tiketi yako kabla muda haujaisha, kwa sababu ukweli ni kwamba zikijaa muda hatutaweza tena kuendelea kuuza tiketi. Wahi nafasi yako sasa hivi, tiketi ni 30,000 tu. Tukio linaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Unaweza ukapiga nambari 0758 498373, 0758 498373 ukapata tiketi yako haraka sana. See you at the top.